Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kujenga uwezo kwa vijana na kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kujenga ujuzi kwa vijana, ambapo tuliweza kuwafundisha vijana 14,400 katika awamu ya kwanza, na awamu ya pili ambayo umeanza mwezi wa sita tu wapo vijana 7,760. Kwa hiyo jumla mkikamilika mtakuwa takriban 22,400. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kama ambavyo wenyewe mmeeleza, yani mmeona fursa na mkaichangamkia, na wengine hapa nimeona mlimaliza form 4 tangu 2018, mlikuwa bado hamjawa na mwanga wa nini cha kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana mjitume katika mafunzo yenu, ili nia njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ya kuona kwamba vijana tunawatoa katika kuwa tu wamezagaazagaa hawana tija, tunawatafutia vitu ambavyo vinaweza vikawapa nafasi ya wao kujiajiri au kuajiriwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba tuendelee kuwawezesha vijana kupitia mikopo ambayo inatolewa kupitia kwenye halmashauri zetu. Na nikombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, una halmashauri mbili, vijana hawa kama ulivyoona mwenyewe wanapata ujuzi, wakimaliza hapa wapewe kipaumbele katika ile mikopo ya halmashauri, wapate mikopo ili sasa ile kujiajiri kutimie. Ukimkopesha mtu ambaye tayari ana ujuzi, uwezekano mkubwa wa kurudisha fedha yako utakuwepo kuliko unampa tu mtu ameandika tu mradi, una uhakika naye ametokea wapi. Kwa hiyo hawa vijana ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameona umuhimu wa kutengeneza programu ya kukuza ujuzi ya taifa ambayo vijana hawa wanakuwa wamehudhuria, wanapomaliza ni lengo letu kuona kwamba wanawezesha mitaji ili wakitoka hapa wajiajiri na wanaweza wakaajiri pia wengine, kwa sababu wanachohitaji ni kupata vifaa na kazi zao. Kwa kweli tunashukuru kwamba wengi wanaomaliza kwenye hizi programu wanakuwa na mafanikio, kwa sababu ni hii programu inawafundisha kwa vitendo, kama ambavyo tumeshuhudia hawa na miezi 2, lakini tayari wameshatengeneza vitu ambavyo vinaonekana, kwa sababu asilimia 60 ya muda katika programu hii inatumika mafunzo kwa vitendo, asilimia 40 ndiyo nadharia. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wangu tuendelee kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawapenda sana, na ndio maana anawasogezea fursa hizi mpaka vijijini. Hizi fursa yani usingetegemea labda pengine sehemu kama hii watu wanapata nafasi ya kuja kusoma bure, lakini Mheshimiwa Rais anapenda mgao sawa, na ndio maana tunaweka kwenye vyuo vya mjini, lakini na vyuo ambavyo pengine kwenu nyie kwenda kufika mjini ni mbali kutoka hapa kwenda kwenye vyuo ambavyo viko mjini. Kwa hiyo anawasogezea fursa karibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana kuchangamkia fursa ambazo serikali inazitoa, kwa sababu haipendezi serikali labda imeweka nafasi 100 alafu unakuta watu labda wamejitokeza 90, wakati vijana wanakuwa wanalia kwamba sisi hatuna shughuli za kufanya. Kwa hiyo ni wasihi sana, sisi tungetegemea na tungetaka kuona kwamba tunapotangaza hizi fursa watu wanajitokeza wengi kuliko inavyohitajika. Kwa hiyo niombe viongozi wa kata, viongozi wa halmashauri kuendelea kutoa hamasa, kwa sababu sehemu za mijini kwa kweli kunakuwa na mafuriko. Unakuwa na nafasi 300, ukitangaza wanajitokeza watu mpaka 4,000. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo muendelee na nyie kuhamasishana, mpeleke ujumbe kwa wenzenu, kwa sababu hizi fursa ni endelevu. Hata katika mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametenga fedha ambazo zitaendeleza hii program ya kutoa mafunzo kwa wanagenzi. Lakini pia katika mwaka ujao wa fedha 2022/23, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuanzishe vituo atamizi vya kulea ujuzi wenu, kwa sababu mkimaliza hapa ni kozi ya miezi 6. Kwa hiyo bado inawezekana ukawa unahitaji kulea ujuzi wako ili ufike katika hatua ambayo unaweza ukaenda kwenye soko. Kwa hiyo kwa kuanzia tutajenga vituo 5 ambavyo vitakuwa vinatumika na vijana kwa ajili ya kuendelea kukuza ujuzi wao, au ni vijana wajasiriamali wanaosindika labda vyakula, wanaweka biashara zao, tunawawezesha kuweza kuweka vizuri katika kiwango ambacho kinakubalika, kinachozingatia vigezo vyote na masharti ya nchi hii ili kuruhusu biashara kama hizo kuingia sokoni. Kwa hiyo ni wasihi sana vijana tuwe na uzalendo, Tupende kufanya kazi na tutumie fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta, kwa sababu yeye lengo lake ni kuona kwamba vijana wanatumika na kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa, kwa sababu 55% ya nguvu kazi ya taifa ni vijana. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakiwa na ujuzi basi watachangia katika maendeleo.
Vijana ni wasii, mmepata nafasi, mlikuwa mitaani, kumbuka siku mbili tatu mlizokuwa nyuma, lakini sasa mmepata nafasi hii, itumieni nafasi hii, ndio lulu yenu. Mkishaipata hii ni dhahabu. Sasa unasema nimekuja kwenye machimbo, unapata dhahabu, unaenda kuiuza. Kwa hiyo elimu utakayoipata hapo unaenda kuiuza aidha kwa kuajiri mwenyewe au kwa kuajiriwa. Lakini nzuri zaidi, hao wataalamu nilikuwa naona pale, wataalamu wa umeme humo ndani. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi serikali imeshawekeza, imemleta mwekezaji hapa kwenye kiwanda cha miwa. Sio mbali sana ukitokea hapa kwenda Mvugwe. Nilikuwa nahangaika pale, sasa hivi mambo yanaanza kwenda vizuri. Unaweza ukashangaa ukitoka hapo unapata ajira pale. Na sisi tunataka nyinyi ndio mafundi wa kuweza kufanya kazi pale. Kwa hiyo msome, msome kwa morali. Serikali yenu sikivu inawasikiliza, inawapa hiyo ujuzi ili muweze kupata ajira, kwa sababu usiposoma hamna cha kufanya. Huwezi kupata ajira, hata wewe mwenyewe huwezi kujiajiri. Lakini hii ndio inaitwa capacity building, ndio hii mnaipata. Sawa sawa. Na wasi watoto wangu mfanye kazi vizuri, msome ili mrudi huko mitaani mkawe mfano wa watu wengine.
Ningependa kuishukuru serikali kwa kuanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kutoa programu hii ya muda mfupi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo tumejifunza mambo mengi kupitia programu hii, ambapo mambo hayo yanatuwezesha sisi tunaweza kutumikia jamii na taifa kwa ujumla, tunaweza kujiajiri, tunaweza pia kuajiriwa na vile vile tunaweza kuajiri wenzetu kupitia mafunzo tuliyopata katika chuo cha VETA Nyamidaho.
Nashukuru kujiunga na hii kozi ya umeme. Najivunia kwa sababu hii kozi mara nyingi wanaongea sana mtaani kwamba hii kozi ya umeme ni ya wanaume, lakini mimi nimeipenda kwamba nataka kuonyesha wenzangu kwamba wanawake tunaweza. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu. Naomba aendelee kutoa hii kozi kwa vijana kwa sababu inaonekana ni chanzo cha mapato, kwa sababu endapo wakimaliza kujifunza haya mafunzo wakienda mitaani kufungua ofisi zao, kinakuwa ni chanzo cha mapato na chanzo cha kuajiri wengine, vijana wengine.
Na tena vijana wenzangu na washauri wasibague kazi, maana wengi wanabagua kazi yoyote ile itakayotangazwa wanabagua, ila cherehani kama cherehani ni wengi sana wanaidharau vijana wa mitaani kwamba wana mfumo dume wa kusema kwamba cherehani ni ya wanawake, na cherehani hiyo hiyo yani inakupatia ujasiriamali, kujiamini, kujiajiri bila kutarajia chochote serikalini. Ila pamoja na vile fani yoyote itangazwe na serikali wasiipuzie.
Naiomba serikali baada ya mafunzo haya ambayo tunajifunza iweze kutusaidia mkopo au mikopo ambayo itatusaidia sisi katika kujiajiri, kuanzisha kampuni zetu labda za vifaa vya umeme, ili tuweze kuajiri watu wengine na wao pia waweze kufaidika na kitu ambacho na sisi tumekipata hapa na wao wakipate.